Joto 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 joto, mmemuona makamo? Vigelegele kina mama.
Lakini katika hii miezi 10 nimepata uzoefu wa mambo kadhaa. La kwanza, kwa sababu ndio ile nilosema mwanzo, la ule ukubwa wa Maalim mwenyewe, alikuwa katanda kila pahala, kwenye mioyo ya watu, ofisini na kila sehemu. Sasa nafasi niliyokuwa nimepewa mimi ilikuwa ni nafasi ya kiserikali, lakini huku kwenye chama nilikuwa sipo. Lakini watu walimzoea Maalim kwenye chama na kwenye serikali, na zaidi walimzoea huku kwenye chama. Sasa kuna mambo ambayo watu walitegemea niyafanye, lakini kumbe Maalim akiyafanya kwa sababu ya kwenye chama. Sasa unapoambia kwamba hili sina mamlaka, sina uwezo, hili liko nje, wengi kidogo ni shida kufahamu. Kwa hiyo nimeiona hali hiyo, na naamini kuna wengine hata hili baadhi yao limewavunja moyo kidogo, lakini ndio utaratibu, lazima msingi ni kuheshimu utaratibu. Kwa hivyo kutokana na ombwe hilo, niseme katika hii nafasi ninayotumikia, nimekuwa mimi najifananisha kama na konda wa kwetu hapa Unguja. Maana konda Unguja hata kama nafasi imo kwenye gari, basi lazima mguu mmoja utoe nje, mmoja ndio uko ndani. Kwa hivyo na mimi nimekuwa kama konda wa Kiunguja kwamba mguu mmoja uko nje, mmoja ndio uko ndani. Lakini mimi nilikuwa sifanyi kwa mbwembwe. Nilikuwa nafanya kwa sababu ndio hali ilivyokuwa. Sasa leo imetokea fursa ya kwamba miguu yote miwili niingize ndani. Nikasema kwamba wenzangu hawatonifahamu, na naamini hawatonifahamu kwamba sitoliingia jambo hili kwa ukamilifu wake. Nikasema mimi niko serikalini tu, nadhani hilo si sawa. Kwa hivyo nikasema nijitoe, nimeaminiwa, nijiaminishe. Na kujiaminisha ni kuliingia jambo lote. Nafasi ya makamu wa kwanza wa rais ni nafasi ya kisiasa, unatumikia siasa. Inapotokea fursa ya kuyaunganisha haya, basi ukiitumia wenzako unawapa moyo, wanasema kweli kwamba umekusudia. Kwa hivyo hilo ni moja, lakini la pili ni kwamba nimeona kwamba kwenye vyama hivi, kwenye siasa tumekwenda na tumekuwa na mazoea mengi sana, mpaka mengine pengine yametufanya tuone tumetosheka, tumeridhika, ama maneno ya siku hizi business as usual. Na hii business as usual inatujengea udhaifu. Kwa hivyo mimi, kwa sababu muda mwingi nilikuwa naangalia kutokea nje, nimeona mengi na nimeona kwamba nayo fursa ya kuweza kushirikiana na wenzangu, tukaweza tukaamshana, tukashajiishana, tukashirikiana, tukaweza kuyatengeneza chama chetu kikawa imara. Kwa hivyo hilo limenisukuma. Mwingine anaweza kusema au anaweza kaona kwamba lakini hujawahi kutumikia taasisi ya kisiasa. Lakini ninavyoamini mimi ni kwamba taasisi ya kisiasa kwanza inatangulia kwamba ni taasisi, halafu inakuja siasa. Na kama ni taasisi, maana yake lazima iwe na mambo manne makubwa, na haya lazima tuweze kuyarekebisha kama tunataka kufanya taasisi yetu ya chama kuwa imara. La kwanza ni muundo wake wa kitaasisi, Utazama, je, tulivyounda, tulivyokuwa, je, unatufanya tuweze kwenda kwa haraka kwa spidi tunayokusudia? Maana yake hata meli imeundwa vile ilivyo kwa sababu iweze kuelea baharini, au sivyo jamani? Na ndege imetengenezwa vile ilivyo, wenyewe wanasema iwe aerodynamic, iweze kupaa. Ukiitengeneza kama gari ya ng'ombe, hata wewe mwenyewe kuibeba itakushinda. Kwa hivyo la kwanza ni hilo, lakini la pili, taasisi yote ni katika namna ya utumishi wake na watumishi wake na namna ninavyokwenda, nidhamu yake, weledi wake, watu wake. Lakini na la tatu katika taasisi yoyote ni utaratibu wake wa kufanya kazi, namna mtakavyo upanga. Na la nne ni utaratibu wake wa kupata nyenzo za kufanyia kazi, yani finance. Hayo mambo manne ni ya muhimu, lakini hii ikiwa taasisi ya kisiasa ni kweli. Sasa hili la siasa hili nitashirikiana na wenzangu. Chama hichi bwana kina utajiri mkubwa sana wa watu wanaojua na waeledi wa siasa wa kila daraja. Anaingia, alioingia juzi, aliingia jana, lakini wapo na wakongwe wazoefu wenye maarifa ya kila aina, na wapo nje, wapo ndani, wapo ndani ya chama, wapo nje ya chama. Kwa hivyo nafahamu kwamba pengine ukizungumza siasa ndio mtu anapoona kwenye ufundi kubwa, lakini siasa ni kweli wanasema haina kibla, lakini ina juu na chini. Haina kibla, ndio maana kila mtu anataka elekee upande wake, na anapoelekea mnasema huyu labda ndio. Lakini la mwisho nimesema kwamba lonisukuma kugombea nafasi hii ni kwamba ninavyoamini mimi kwamba ni kwa maslahi mapana ya nchi yetu, maslahi mapana ya nchi yetu, kwamba vyama ndiyo chemchemu ya fikra, tuende vipi, ndiyo asili yake. Tusisubiri labda kuleta hoja wakati wa chaguzi tu, lakini sisi ndiyo tuanzishe mijadala mbalimbali. Nchi yetu nyote ni mashahidi, sijui tumebadilika kiasi gani miaka 30 40 iliyopita na leo. Yapo mabadiliko, lakini ndio mabadiliko tunayostahiki. Lakini mabadiliko mengi naamini kwamba yanachohitaji ni fikra. Kwa hivyo na fikra hizi lazima zitoke kwenye chama.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.